Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Matumaini yangu kwamba hujambo na unatutazama vizuri hapo sebuleni kwako popote ulipo, kupitia kingamuzi cha Azam namba 470, lakini pia inawezekana basi kaingia mtandaoni kule YouTube, andika Tumaini_TV, changia au subscribe, nako pia unatutazama kwa uzuri. Hali kadhalika unaweza kupakua application yetu, andika Tumaini Media katika Play Store au App Store kwenye kifaa chochote kile ambacho kinakuwezesha kuingia mtandaoni, nako pia utatutazama vizuri. Tuko mubashara, kipindi ni Tumaini 33 katika muktadha wa ibada ya huruma ya Mungu, na tunazungumza kuhusu saa takatifu. Pamoja nami studioni wakati huu ni dada Areta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL, jimbo kuu la Dar es Salaam.
Yes.
Lakini mgeni mwenyeji ni Padri Didas Nandi Don kutoka jimbo Katoliki la Sumbawanga. Yuko nasi hapa, mmoja wa wale walezi wa kipindi, wadau wakubwa wa shirika kipindi hiki Tumaini 33, lakini na ibada ya huruma ya Mungu. Bila shaka utakuwa unafaidika kutoka kipindi kilichopita na hii leo tukisonga mbele na hiyo saa takatifu. Dareta, mambo poa?
Yes. Ah, Mungu ni mwema. Aha.
Naona umefurahi.
Ah, sana. Oh. Sana sana sana.
Baba, tuanze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
E Mungu Mwenyezi, tunashukuru kwa ajili ya zawadi ya huruma na mastahili ya huruma ambayo yametuletea wokovu, neema na baraka. Basi tunakuomba kwa kupitia kipindi hiki, Mwenyezi Mungu, watu wazidi kuijua na kuichota huruma yako, na yote kwa sifa na utukufu wako na kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Tunaomba yote hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amina.
Maria Mtakatifu mama yetu wa huruma,
Amina.
Utuombee.
Utuombee,
Mtakatifu Maria Faustina,
Utuombee.
utuombee.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Ndiyo baba,
Naam.
tulifika mahali tukasema yani ilikuwa ni yananoga, alafu kipindi kimeisha, muda umeisha.
Na muda ukaje.
Leo tumepata muda mwingine wa kuendelea. Pengine labda sio utatukumbusha kidogo, tusonge mbele moja kwa moja,
Tunashukuru Mungu. Tusonge tu mbele moja kwa moja.
moja kwa moja, tuendelee.
Ndio.
Mambo ni mengi.
Ya, wataunganisha wenyewe.
Tutaunganisha humu humu, tutaunganisha kwamba la msingi ni kwamba tulikuwa tunaongea juu ya saa
Ya, sawa sawa sawa.
Sasa.
Takatifu.
takatifu na chimbuko la saa takatifu hasa kupitia watakatifu wawili, Mtakatifu Margaret Maria Alacoque wa karne ya 17 na Mtakatifu Maria Faustina, matokeo ya Bwana Yesu wa huruma ya karne ya 20.
Yeah.
Tukikumbuka Mtakatifu Margaret Maria Alacoque alianza kutokewa sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mtume tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 1673 mpaka 75.
Yohana Disemba 73
Okay.
Na Mtakatifu Maria Faustina tarehe 22 Februari 1931 mpaka 1938,
938, Oktoba 5.
Okay.
Oktoba 5 aliporudi nyumbani kwa Baba. Kwa hiyo tuliona saa takatifu ilivyozaliwa kutokana na matokeo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa Mtakatifu Margaret Maria Alacoque, kutokana na alipokuwa katika bustani ya Mizeituni, wale aliowachukua wawe pamoja naye watakatifu Petro, Yakobo na Yohane walikuwa wamelala. Kwa hiyo Bwana Yesu anamwagiza watu wasali ilikuwa kila Alhamisi kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 6, kama vile kutimiza ile sala waliolala usingizi.
Kwa hiyo kanisa lisali, kanisa liamke sasa, lisali kwa kutafakari hayo mateso mbele ya Yesu wa Ekaristi. Na kwa Mtakatifu Maria Faustina tuliona kwamba Bwana Yesu anamsisitiza, na tulisema kwamba ni mwaka 1937 Oktoba, mwezi Oktoba, na ilikuwa ndio channel ya mwisho au mfereji wa mwisho unaofundisha Bwana Yesu katika ibada ya huruma kwamba wajue ile saa yake ambayo ni saa takatifu, ambayo ni kwa Mtakatifu Maria Faustina ni kifo, ni juu ya kifo chake, masaa matatu waliokaa na ni msalabani. Basi tuliendelea kudadavua na kufafanua juu ya hiyo saa takatifu, saa ya neema na uzito wa kifo. Na basi hapo tutaendelea kwamba leo ningependa kwanza tuangalie maandiko matakatifu yanasemaje juu ya saa hiyo.
Okay. Okay.
Ni vizuri tujue juu ya saa hiyo, na tutaona jinsi Bwana Yesu anavyosema hiyo saa, na baadaye tutaona ujumbe ule wa Getsemani, na baadaye tutaona juu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu katika Injili hasa Mtakatifu Marko na Mtakatifu Mathayo kidogo na zenyewe zinazungumzia saa hiyo, na kuna kitu nitaeleza juu ya saa hiyo ambacho na chenyewe ni kama kipya, watu wataelewa kwamba kumbe ile saa pia ina pande mbili.
Okay.
Ina upande wa Kristo au Mungu kama fumbo la mwanga na wokovu, ina upande wa shetani, kwa maana kuna mawakala waliosababisha ile saa, kwamba Yesu anapoteswa Getsemani, shetani amesababisha na mawakala wake, mfano Yuda anavyomsaliti.
Okay.
Tutaona betrayal. Kuna kitu Kiingereza wanasema betrayal, yaani usaliti na uasi. Kwa hiyo ni fumbo kwa Kristo, ni fumbo la ukombozi, lakini pia ni fumbo la giza, kwamba shetani kwa kupitia Yuda anafanya usaliti pale msalabani. Hivyo hivyo kwenye hiyo saa takatifu ya huruma kuu ya Mwenyezi Mungu tutaona kuna upande wa Kristo, Mama Bikira Maria na kina Mtakatifu Maria Magdalena waliokuwa chini ya msalaba wamemsindikiza Mtakatifu Yohane aliyebaki chini ya msalaba mpaka Bwana Yesu anavyomkabidhi mama, ampokee Yohane na Yohane mpokee mama.
Msalaba. Mhm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna watu wa upande wa Kristo, na hilo linatusaidia kwamba kumbe kwa kujua kwamba kuna mafumbo mawili, kuna fumbo la mwanga la wokovu na fumbo la giza la shetani, tujue upande sasa ni upande gani tunaopaswa kuwepo katika hiyo saa takatifu, isiwe fumbo la giza, fumbo la shetani, fumbo la dhambi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo
Upande ule wa shetani alikuwako nani, au ndo hapo utakapowadia wakati wa kuifafanua zaidi utaeleza?
ndio utakapowadia nani
Okay, sawa, tusivuruge utamu, tuendelee.
ingawa yani maana yake kuanzia nani Pilato mwenyewe, kuanzia Yuda na naye msaliti na wote waliomkataa Bwana wetu Yesu Kristo, wale waandishi, Mafarisayo, makuhani, maaskari ambao lakini tunashukuru bado kwa kazi ya Kristo wengine walikuja tena kuongoka. Kama Longino tutaona kwamba alimchoma mkuki, lakini yeye mwenyewe baadaye
Baadaye alikuwa askofu.
anakuja kuwa askofu na leo ni mtakatifu. Kwa
Okay.
Mm.
hiyo wengine
Yule Longino aliyomchoma Yesu ndo yule ndo huyo Longino mtakatifu.
Alimchoma ubavu eh. Eh.
ndo huyo huyo
Alikuja kuwa askofu.
ndio huyo huyo.
Ona huruma ya Mungu ilivyo.
Kwa hiyo huruma ya Mungu ni ajabu. Pengine walioshiriki ni kama hata nani, kwa mfano Mtume Paulo, ingawa hakuwepo wakati ule wa Yesu kusulubiwa, lakini alifanya kazi kubwa sana. Yaani kiapo cha Mtakatifu Paulo mtume kama mfarisayo msomi Ilikuwa kuhakikisha anafuta Ukristo na habari za Kristo, kwa sababu Kristo kwa wana wa Israeli waliona ni anapinga dini yao, ameleta dini mpya.
Okay.
Kwa hiyo walimuhukumu kama mshenzi, kama kafiri, kama mwanaharamu, ndio maana aliangikwa mtini.
Okay.
Kwa hiyo na Paulo akaja kutumia nguvu zake zote na elimu yake yote aliyofundishwa na Gamalieli juu ya dini ya Kiyahudi kuhakikisha anamaliza Ukristo, kwamba hawa nao ndio wanafunzi sijui wafuasi wa Kristo, tahakikisha mpaka nafuta. Lakini Mungu alivyo mwema, kuna mahali kitabu cha Matendo ya Mitume Yesu anamwambia huwezi ukapambana na mchokoo. Anamwambia Sauli, huwezi ukapambana na mchokoo. Maana yake mchokoo ulikuwa boriti ambalo wakati ule sayansi haijaendelea, walikuwa wanatumia wanapolima. Kumbe wale punda au ng'ombe wanapolima walikuwa wakichoka au tu kwa ukorofi wanagoma kulima. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kurusha mateke. Sasa wakawa wamegundua wanatengeneza boriti ambalo limechongoka kule. Kwa hiyo punda akitaka kurusha teke au ng'ombe, na wao wanamchoma. Kumbe wakimchoma anaendelea na kazi.
Okay.
Ndio maana Bwana Yesu anamwambia Sauli, wewe unataka kufanya kama punda au ng'ombe wanavyotaka kukataa kazi ile ya kulima, alafu wanarusha mateke. Sasa ndio maana anasema huwezi ukapambana na mchokoo. Kwa hiyo Bwana anambadilisha na kumfanya mtume wa mataifa.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo hivyo kwamba Mungu ni mwema, na tunavyoongea huruma ya Mungu ndio hivyo kwamba Mungu amewaokoa watu wengi sana ambao walikuwa wapinga Kristo, ambao walikuwa na wakani Mungu, wakana Mungu. Na basi kama ninavyosema leo tuingie kwenye maandiko matakatifu kuona Yesu alisema nini juu ya hii saa. Na tunaanza katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 2 mstari wa 5 mstari wa 4, ambapo anasema Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe?
Mm.
Saa yangu haijawadia.
Mm.
Kwa hiyo ni Yesu mwenyewe anasema nani, tuna nini mimi nawe? Na anasema saa yangu haijawadia. Kwa hiyo anatamka, tunaona Yesu anasema hiyo saa. Lakini tukiingia sura ya 13 inahusu karamu ya mwisho. Hata Biblia yetu hapa inasema, kichwa kidogo inasema karamu ya mwisho, Yesu anawaosha mitume miguu. Na ule mstari wa kwanza anasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu huu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Kwa hiyo unaona anatamka tena saa, anasema hali akijua ya kuwa saa yake imefika.
Okay. Mm.
Saa imefika, ndio hiyo saa ya kutukuzwa ambayo sura ya 17 tena mstari wa kwanza wa sura ya 17 hiyo hiyo Injili ya Mtakatifu Yohane, katika sala ya Yesu ambayo wanateolojia wataalamu wanasema ni sala kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo kama kuhani mkuu aliombea umoja wa wanafunzi wake na wafuasi wake mitume, akijua sasa manake sura ya 17, sura ya 18 ni mateso, kukamatwa na mateso ya Kristo.
Mm. Mm.
Kumbe kabla hajaondoka ni kama ni sala ambayo nawaombea wawe na umoja, washikamane na Baba aweze kuwalinda ili waendeleze ule utume. Sasa anaanza na yenyewe mstari wa kwanza kwamba maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kwa hiyo unaanza kuona Yesu ile sura ya pili anapoongea na mama Bikira Maria katika kumwambia mama, saa yangu haijafika. Sasa tunaanza sura ambazo Yesu anaanza kuzungumza juu ya kwamba hiyo saa imefika.
Imefika. Okay.
Na kitu cha ajabu, saa ya Yesu ni saa ya kumtukuza Baba, kwa kuwa na mwana amemtukuza Baba. Lakini sasa saa hiyo, kitu cha ajabu, ni saa ambayo inabeba mateso. Na sasa ile wito wake, kama nilivyosema Nabii Isaya katika wimbo wa mtumishi wa Mungu, mtumishi anayeteswa, katika sura 4, kuna ile sura nisema ya 42, 49, ya 50, halafu ile ya 52 mwishoni na kwenda ya 53, anapoongelea huyu mtumishi anayeteswa.
Okay.
Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe saa ya mateso inabeba, ndio maana lazima tujue juu ya hizo nyimbo za mtumishi anayeteswa, mteule Masiha ambaye atateswa kwa ajili ya kuwakomboa watu. Lakini anapoteswa ndipo hapo anamtukuza Baba. Kwa hiyo vile vile katika kuona saa hizo, turudi tena kuona kile kilichotokea nani Getsemani. Getsemani kwa kina, tuone maandiko matakatifu yanasemaje. Kama nilivyosema, tukisoma Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 14 mstari wa 32 hadi wa 42, anasema, kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohane pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo iniepuke. Saa hiyo iniepuke. Na nisema tutaongea kitu juu ya saa hiyo, kwa sababu saa hiyo hata kwa Yesu ilikuwa ngumu.
Sawa, sawa. Ilikuwa ngumu.
Kama mwanadamu ilikuwa ngumu.
Okay.
Ndio maana tunasikia kwamba anasema ikiwezekana saa hiyo iniepuke, ambayo mwanzo wa maisha yake yote alikuwa maisha yake lazima kuja kumalizia na saa hiyo ambayo ni ya kumtukuza Baba, ili na Baba mtukuze.
Ini.
Lakini ilikuwa ni saa ngumu, haikuwa rahisi, kwa sababu ilikuwa imebeba mateso na kifo.
Okay.
Kwa hiyo anaendelea kusema, akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama mimi nitakavyo, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Ndio maana ile saa takatifu. Ndio maana Yesu anamwambia Mtakatifu Margaret kwamba kusali walau kwa ajili ya kufidia ile saa waliolala mitume. Anaendelea kwamba kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Mwili ni dhaifu.
Dhaifu.
Akaenda zake tena akaomba akisema neno lilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala. Ndio udhaifu wa wanadamu. Akuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa imekuja. Tazama, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu. Tazama yule anayenisaliti. Fumbo la uovu, fumbo la usaliti. Tazama yule anayenisaliti amekaribia, amekaribia.
Okay.
Kwa hiyo ndio nilisema kwamba tunapoona saa hii upande wa Mungu, upande wa Kristo, tunaona kwamba kuna upande pia wa pili ambao kuna msaliti na anaokuja nao kwa ajili ya kuja kumkamata Kristo.
Yeah.
Ndio maana anawaambia sasa, ondokeni, Twende zetu. Kwa hiyo saa hiyo ina sehemu, ina pande mbili, kwamba kuna upande wa nuru, wa mwanga, wa wokovu, wa neema, wa baraka, lakini upande wa pili ndio maana wasema Getsemani tuna reflect agony, tunaona mateso ya kifo. Hata yeye tumesikia kabisa sema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa kesheni. Ndio maana na sisi tunaalikwa kukesha. Wala unashukuru kila saa 9 watu wasali, ni namna ya kukesha au kusali saa takatifu. Tunashukuru vikanisa sasa hivi vya Eucharistic Chapel vipo, kama si makanisani lakini viko rasmi kama pale St. Joseph's.
Mm.
Watu wakeshe wasali, na tunaposali tunatafakari hiyo saa ambayo upande kuna mwanga, upande kuna giza.
Mm.
Kwa hiyo tunatafakari yale mateso. Kwa hiyo Getsemani inatutafakarisha agon, mateso, agonia Kilatini, agonia manake yale mateso makali ya uchungu.
Mm. Mm.
Ndio maana katika Injili ya Mtakatifu Luka ile sura ya 2, Simeoni anamwambia Mama Maria, naye huyu atakuwa ishara itakayonenewa ya kuinuka na kwa kuanguka kwa wengi, nawe mwenyewe upanga mkali utapenya moyo wako. Kwa hiyo ni kweli sasa saa ile inaleta hiyo agony, lakini tunaona na hiyo Kiingereza anasema betrayal,
Mhm. Okay.
Yeah.
kuasi na kusaliti.
Okay.
Nani anamsaliti? Ni mwanadamu mwenyewe, binadamu mwenyewe kwa udhaifu wetu, au kama hivi Yuda kwa tamaa ya fedha.
Kwa tamaa ya fedha. Hii tamaa ya fedha baba inakwenda mpaka sasa hivi.
Kwa tamaa ya fedha. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Mm. Mm. Inakwenda sana mpaka sasa hivi. Mm.
Ni kweli watu wanasaliti, watu wanasaliti kanisa,
Mm. Kwa ajili ya pesa. Mm.
wanasaliti uhai wa watu, watu wanaua watu.
Mm. Mm.
Manake sasa hivi inatawala sana mambo hasa mambo ya mali na mambo ya vyeo.
Mm. Yes.
Mwaka huu ni wa uchaguzi, mambo ya vyeo, watu wako tayari kuua, kumwaga damu, mambo ya Freemason, lazima kudai damu ya baba au ya mama au ya mtoto au ya wazazi au ya watu wengine wowote, kama maajali mengine yanavyotokea ni kwa ajili tu ya kukidhi haja ya shetani ya ile damu. Kwa hiyo ni hatari sana mali na vyeo, watu wako tayari hata kumwaga damu. Kwa hiyo watu tukeshe, tusali, ili tusiwe upande ule wa giza, upande ule wa mauti, upande ule wa shetani, bali tuwe upande wa Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo na tusimsaliti. Hapa usaliti ni fumbo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana la kutafakari kwamba je, hatusaliti mito yetu?
Mm. Mm.
Wito wa nyinyi, mna wito wa ndoa,
Yeah.
Ndio.
amsaliti wito wenu, na sisi mapadri hatusaliti viapo vyetu vya upadri.
Yeah. Okay. Okay.
Tuna vyama vya kitume mbalimbali.
Mm.
Je, na vyote vinakuwa na viapo vyao, ahadi zao.
Mm. Mm.
Je, hatusaliti?
Hivi baba, hapo hapo vyama vya kitume inatokea mtu ana vyama vya kitume vinne vitano, ni sawa?
Ndio.
Yuko Moyo, yuko Fatima, yuko Regio, yuko Charismatics. Huyo ni mtu mmoja. Sasa hivi vyote atavihendo vipi?
Kwa kweli sio rahisi kuvihendo vyote.
Eh,
Nakumbuka ushauri wa askofu wangu mmoja aliwahi kushauri kwamba basi walau mtu anaweza kupunguza walau akawa na viwili kuliko kama ulivyosema anakuwa na vitano sijui vinne.
eh, mm, mm, mm,
Na huyo baba askofu wangu aliwahi kushauri pia walau akiwa na madaraka kwenye chama kimoja, huku kwingine asiwe na madaraka, kwa sababu wengine ilitokea anaweza kuwa huku ni mwenyekiti, huku ni katibu, huku ni mhasibu, huku ni makamu mwenyekiti.
mm.
Sasa unakuta yeye mwenyewe anazunguka kama pia hakuna anachofanya kwa sababu amezidiwa.
Aya, anazidiwa zidiwa.
Kumbe kwa ushauri watu wangeweza kuwa na ni walau chama kimoja, Akiwa sana asizidi nani viwili, asizidi viwili, labda vile vyama, labda kuna vyama ambavyo vya hali
Mm, Asizidi viwili. Kuna vyama ambavyo it's not devotion. Kuna vyama ambavyo sio devotion.
kama WAWATA, UWAKA, vyenyewe ni kwamba wewe umezaliwa mwanaume basi uko kwenye utume wa wanaume, wewe umezaliwa mama uko kwenye utume
Kama WAWATA. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Wawata
wa kina mama.
Mm. Mm.
watoto wote kwenye shirika la kipapa
Mm.
Shirika la kipapa.
Kuna vyama hivi ambavyo lazima usome na uangalie, vina kanuni, vina muda wa kuchukua. Kwa hiyo lazima usome ndo utajua. Sasa ukiwa na vyama vinne utaweza kuvihendo na kuvikamilisha vyote. Kwa hiki kinahitajika muda wako na nafasi yako, inawezekana kuvitimizia au ndo utakuwa lobolobo kila sehemu, mradi upo.
Sio rahisi. Ndio hiyo. Ndio hiyo ni swala la msingi. Ndio maana uliposema tu nikakumbuka ushauri huo wa baba askofu wangu mmoja, yani kwamba alisema kabisa, kwa sababu aliona kuna watu yani kila chama kila chama kila chama. Sasa mwisho wa siku huwezi ukafulfill, huwezi ukatimiza utume ule, matokeo yake
Mm. Uwezi ukatimiza. Na uwezi kuingia kilindini katika utume fulani, utakuwa juu juu.
kabisa huwezi ukaingia
Mm.
nusu nusu na juu juu.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa nani, watu kuwa na una chama kimoja au viwili, usiendelee kwa sababu majukumu yatakushinda.
Mm. Mm. Yeah.
Na tukumbuke bado vyama vina michango yake, vina ada zake.
Eh. Mm.
Sasa na wakati huo sio rahisi pia, nani utakuta sasa unaanza kukwepa hata majukumu ya yale vyama.
Mm.
Kwa hiyo watu afadhali wabaki na nani na chama kimoja ingekuwa vizuri, au ni viwili, lakini asizidi hivyo nani, asije akashindwa kufanya utume wake
na kutekeleza
Mm.
na kutekeleza
kama Kristo alivyofanya.
na majukumu yake.
Saa takatifu.
Hiyo saa takatifu.
Naam. Mtazamaji mpendwa, Tumaini 33, ibada ya huruma ya Mungu. Tunazungumza juu ya saa takatifu na tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutasonga mbele na kipindi chetu.
Na kuna cha mbali zaidi ambacho kipo kilomita 70. Mvua ikinyesha tunaacha.
Huwezi kufika.
Pia mama yangu kwa kweli alikuwa ni mtu wa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba kama umeamua kweli maisha ya upadre uamue.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo,
Hapa ndipo tulipokuwa na tunasali kigango cha Chole.
Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima. Najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana na mitume mimi Mkatoliki, najivunia nimezaliwa.
Familia bora
Katika nyumba aminifu.
katika nyumba aminifu.
Familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa. Kipindi hiki ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Ni changu, ni chako, ni chetu.
Naam, tumerejea mtazamaji na muktadha wa ibada ya huruma ya Mungu, tukizungumza juu ya saa takatifu mubashara kutoka hapa Tumaini TV. Ipe nafsi yako tumaini. Baba, ndio
Okay, tunaendelea kama nilivyosema, tuione bado hiyo saa kupitia kwa Mtakatifu Mathayo katika ile sura ya 26 mstari wa 36 hadi wa 46 ambao unasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Mwili udhaifu.
Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike.
Mm.
Tazama, saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Yule nilisema upande wa pili wa saa,
Mm.
sasa
wenye dhambi.
Mm.
Nasema ondokeni, twendeni zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia.
Zetu. Okay. Okay.
Kwa hiyo hapa fumbo la usaliti.
okay,
Usaliti.
Kwa hiyo kwenye saa hiyo kuna kuangalia ilisababishwa na wasaliti, wakianzia na Yuda.
Mhm. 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 Usaliti.
Ndio maana alijinyonga. Maana kuna mahali Bwana Yesu amesema kabisa kwamba mwana wa Adamu aenda kutolewa na atateswa, atauawa.
Okay. Mhm. Mhm.
Akasema lakini ole wake mtu huyo, afadhali asingalizaliwa.
Lakini ole wake mtu huyo asingalizaliwa.
Afadhali asingezaliwa. Kwa hiyo usaliti ni mbaya sana.
Mm. Usaliti ni mbaya sana.
Ndio maana Yesu alitoka jasho la damu, kwa sababu fikiria, huyu ni mtume anayemsaliti na anakuja kumpiga busu ambalo ni ishara ya upendo.
Mhm.
Busu katika mila za Kiyahudi na Wazungu ni ishara ya upendo, ndio maana wanasalimiana kwa busu, na hata Mtume Paulo alikuwa anapenda kuambia msalimianeni kwa busu
Okay, ishara. Mhm.
kwa busu takatifu
takatifu.
Alimpa Bwana upendo wake wa mwisho.
Na ndio kwa hiyo sasa ndio maana Bwana Yesu akalalamika, Yohana akalalamika sema, Yuda unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu, kwa sababu busu ni ishara ya
Mm. Eh,
ya
upendo.
upendo.
Na ndio maana Yuda alichukua zile hela, baadaye alizirudisha, na wale wakasema hizo ni zako, ikabidi azitupe, akachukue kamba ajinyonge.
Mm. Mm. Mm.
Maana usaliti ni mbaya. Ndio maana Kristo alisema ole wake yule anayemsaliti, afadhali asingelizaliwa.
Mbaya. Asingalizaliwa.
Ni maneno mazito, ni maneno makali.
Hii usaliti baba tunaiona mpaka sasa hivi.
Ndiyo,
Usaliti upo na ni mbaya sana.
ndiyo,
Ndugu anakusaliti, tena anakusaliti mtu ambaye hatoki mbali.
sawa kabisa,
Rafiki wa karibu sana au ndugu wa karibu sana ndiye atakayekusaliti. Hii imeenda mpaka kizazi chetu sasa hivi.
sawa kabisa, ni kweli, ni kweli kabisa.
Ehe. Mhm, mhm.
Wazazi wanasaliti watoto au watoto zaidi watoto wanasaliti wazazi wao.
Mm. Wazazi. Mm.
Usaliti umekuwa mkubwa, usaliti dhidi ya sakramenti.
Mm.
Ndio pale tunapoona kama hizi kufuru, sakrilego, usaliti kama mambo ya abortion, usaliti kama mambo ya homosexuality. Basi vyote hivi ni usaliti.
Baba, hii usaliti wa sakramenti ni mtu anafanyaje mpaka akasaliti sakramenti
Anasaliti kwa mfano
au kulisaliti kanisa? Unafanyaje ndo Pale wewe umelisaliti kanisa kwa niaba ya watu wote.
Kwa mfano kusaliti kanisa ni pale ambapo unahama kwa mfano kanisa Katoliki, unahamia madhehebu mengine au dini nyingine, ama unaacha kusali.
Yeah. Okay. Kumbe hivyo ni usaliti.
Ni usaliti. Ndio maana ukienda dini nyingine kurudi lazima usimame
Ukiri imani.
ukiri imani, kwa sababu ulifanya apostasy, yaani uliasi. Kwa hiyo uliasi, kwa hiyo ni uasi, ni usaliti.
Sasa inakuwaje baba yule muumini ambaye hakuna mtu anayejua kama anasaliti zaidi yake, lakini huku ndani ya kanisa yupo vizuri sana, kila kitu anafuata, lakini huku pembeni kwa muda wake anaenda huko sehemu zingine.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu anakuwa katika hali gani? Kwa sababu hakuna mtu wa kumpa ushauri, hakuna mtu anayejua kama yeye anasaliti kanisa.
Ndio. Na ndio maana kuna malezi ya dhamiri ambayo katika somo la maadili tunaita formation of conscience, kwamba malezi ya dhamiri, kuna dhamiri hai, dhamiri takatifu, lakini kuna dhamiri mbaya, kuna dhamiri iliyokufa. Sasa unachosema ni kweli kwamba tunalea dhamiri ili mwisho wa siku mtu mwenyewe ujilee wewe mwenyewe, kwa sababu usijidanganye wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Ukiwa na dhamiri hai, dhamiri takatifu, kumbe wewe mwenyewe unajiongoza. Kumbe hakuna haja ya kuficha mambo, lazima tuwe wazi tu, transparency.
Yeah. Pia Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina kwamba ninaongea na watu kupitia dhamiri zao.
Ndio, ndio, sawa sawa kabisa.
Yes, yes. Kwa hiyo Bwana anaongea na sisi kupitia dhamiri zetu.
Kabisa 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 kabisa.
Ehe, ehe.
Na utaona hata tunapoongelea yani saa hii takatifu inahusu sana sana kusali. Kuna kitu kinaitwa nani, yani reflection kwa maneno ya Kiingereza reflection, meditation, contemplation.
Yeah.
Ni sala unazama kwa kina. Sasa sio mimi nitakaye kusalia wewe kwa kuzama kwa kina. Ninaposali mimi kwa kina ni pale ambapo natafakari mimi mwenyewe. Ndio maana Mtakatifu Agustino kama unavyosema alikuwa anajidanganya kutafuta ukweli duniani, kutafuta amani duniani, lakini kwa njia ya dhambi, kwa kufikiri kwamba labda mambo ya anasa na starehe yana amani na furaha.
Yeah. Ndio atakao kupa amani.
Lakini alipokuja kuingia ndani ndiye anagundua kwamba Mungu, uzuri wa zamani lakini daima mpya, ulikuwa nami sikuwa nawe, ulikuwa pamoja nami sikuwa pamoja nawe, ulikuwa ndani yangu, mimi nilikuwa nimetoka kuzurura katika malimwengu yako. Sasa ametambua kwamba Mungu yuko ndani yake. Dhamiri yake sasa, kutokana na mahubiri ya Mtakatifu Ambrosi aliyomgusa na baadaye Mtakatifu Ambrosi akambatiza, sasa anagundua kwamba alikuwa amepotoka. Kwa hicho unachokisema ndio hicho ambacho, yani tunapokuwa mbele ya Mungu lazima sasa kila mtu unakaa mbele ya Kristo, ndio hiyo ninayosema usali wewe, kwa sababu kuna mahali ambapo sasa ni wewe kama Mtakatifu Agustino anavyosema, Mungu amekuumba bila wewe na bila wewe hawezi kukukomboa. Mungu amekuumba bila wewe, bila wewe hawezi kukukomboa, kwamba lazima ushiriki ule ukombozi.
Okay.
Na ndio maana hata ya kipindi hiki yani cha huruma ya Mungu, nashukuru ninyi waanzilishi wa kipindi hiki kwamba nani ni kwa ajili ya kuconscientize, ungesema Kiingereza, yani kuamsha watu wajue kwamba mambo ya Mungu tusifanye usaliti wala unafiki, lazima tusali, na pale ambapo tumeanguka, ndio maana kuna sakramenti ya kitubio, kuna uongozi wa roho, kuna ushauri wa kiroho, ili watu waweze kuishi maisha yale yanayonyooka, maisha safi na maisha matakatifu.
Yeah. Roho.
Kwa hiyo baba, ukishabatizwa, ukishapokea sakramenti ya kipaimara,
Ndio, ndio,
ukiwa unapokea sakramenti ya Ekaristi, maana yake hapa inatupasa kuishi kiaminifu sana kwenye hii.
ndio, ndio,
Tusiwaze tena kwamba kuna labda kanisa jingine, kuna dhehebu jingine.
Sawa kabisa,
Yaani maanake Yesu anapatikana hapa,
sawa kabisa.
hatuwezi kumpata nje ya hapa ya kanisa hili.
Yaani ni kila kitu hapa, tuna kila kitu. Yaani kanisa Katoliki ni kila kitu. Ndio maana wanateolojia wa zamani walikuwa wakali sana, walikuwa wanasema ex ecclesia nulla salus, ni msemo wa Kilatini kwamba ex ecclesia, nje ya kanisa, nulla salus, salus ni wokovu, hakuna wokovu.
Mm. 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 Mm.
Walikuwa wakali sana, ingawa kuna siku hizi nani kanisa limekuwa kidogo mild, yani kwamba mtu anaweza kupata nani wokovu nje ya kanisa.
Okay. Okay. Okay.
Ni kama vile Bwana Yesu anapomwambia yule mama
Mm.
kwamba uwezi ukachukua chakula cha watoto ukawapa mbwa, lakini yule mama akasema, lakini Bwana, hata mbwa wanakula makombo.
Ukaenda kuwapa mbwa
Kwa
ya bwana zao. Mhm.
hiyo wokovu, na watu wanaweza kula makombo ya wokovu wakapata wokovu na nini kwamba kwa sababu zile neema zina nguvu
Okay.
Mm.
hata nje ya, yaani kwa sababu kanisa liko katika dunia, kwa hiyo zile neema na baraka na mastahili ya huruma ya Mungu inawafikia wengine na nini,
Mm. Mm.
Kwa njia ya sisi lakini.
wengine pia kwa njia ya kanisa Katoliki ambalo ndiyo aliyekabidhiwa dhamana na hazina hiyo ya ukombozi.
Mm. Mhm.
Na ndio maana katika utume wa kanisa unaona kanisa lina ubaguzi.
Mm.
Kwa mfano linapotoa huduma za elimu, huduma za afya, huduma za jamii, hazitengi watu.
Yeah. Kwa dhehebu yote hazitengi watu. Yeah.
Ule upendo wa Kristo, upendo wa Mungu kupitia kanisa Katoliki.
Mm.
Wale wakina Mama Teresa walipokuwa wanafanya utume wao, walikuwa wanafanya kwa watu wote.
Mm. Kwa watu wote.
Kwa hiyo watu wote wanapata zile neema, watu wote. Alipokuwa naokota wale watu kwenye majalala wanaliwa na panya, wanakula vyakula vya majalalani, anawaokota na warudisha.
Mm.
Ndio maana walikuwa wanaonja upendo wa Mungu, wanaonja huruma ya Mungu kwa huyu sista.
Mm. Mm.
Ndivyo na leo hata kanisa, hata watu wa mataifa, hata wapagani, hata wanaomkataa Mungu waonje upendo wa kanisa.
Mm. Mm.
Waonje upendo wa kanisa.
Na naiona hiyo na tunapoizungumza na ulipokuwa unazungumzia saa takatifu Getsemane, pale pale Yesu pia alifanya jambo.
Ndio. Ndio, ndio.
Wakati Petro amemkata sikio, si alimrudishia sikio yule,
Ndio. Alimrudishia nani?
Mm.
pamoja na kwamba alijua anaenda kuteswa, lakini akasema huyu mimi namhurumia, nyinyi kaniteseni mimi.
Eh.
Si maana yake ndio hiyo. Lakini msalabani pale pia alimwambia yule mnyang'anyi, utakuwa
Anawahurumia.
Mwizi.
nami paradiso.
Mm.
Kwa hiyo yote haya yanaonyesha kwamba yani Mungu wakati wote yuko na watu wake, haijalishi ni nani.
Yuko na watu wake.
Uwe ndani ya Yesu, uwe nje ya Yesu, Mungu bado ni
Uwe nje ya Yesu, yeye saa zozote yuko tayari. Kama Mtakatifu Petro alivyosema, maana Bwana hapendi watu wapotee, bali wapokee toba, wapokee msamaha na huruma ya
Mhm.
Kwa hiyo maana yake ni kazi yetu sisi sasa, kama ambavyo umekuwa ukieleza, kuionyesha, kuidhihirisha huruma ya Mungu kwa hao watu ili wapate hizo neema na wao tuwaambukize hizo neema.
Mungu. Ndiyo, sawa kabisa, sawa kabisa.
Ndio wale wanasema watu wakiwaona watambue kwamba ninyi ni wanafunzi wangu, kwa mtindo huo.
Mkipendana, mnashirikiana, kwa mfano jumuiya ndogo ndogo watu wakiziishi sawasawa, zile zinavuta, na
Okay.
Mm.
pengine sasa hata nani, hata dini nyingine zimeiga
Yeah.
Mm.
kwa sababu zimeona ni
Wanajumuiya, wanajumuiya.
imekuwa kwa kweli.
Ndio.
Nchi za AMECEA tunazishukuru mababa maaskofu
Wanajumuiya. Eh,
Sasa hivi madhehebu mengine nao wanafanya.
walioleta jumuiya.
yeah.
Wameona ni kitu kizuri, watu wanakaa pamoja, wanashirikiana, wanasaidiana katika tabu na raha.
Wanajumuiya. Mm.
Kwa hiyo ile imevuta watu, ni uinjilishaji.
Baba, narudi hapa kwenye Injili ya Mathayo ulivyoisoma, nimeiona iko kwenye ibada ya moyo mtakatifu sana.
Naam. Ndio. Ndio.
Ehe. Mwanamoyo na ambaye si mwanamoyo, nini unamwambia kuhusu saa takatifu? Ehe.
Mwana moyo na ambaye sio mwana moyo.
Hata ambaye sio mwanamoyo, unajua kuna wengine sio wanamoyo lakini wanafuata yote.
Ndio.
Ehe, ehe. Nini unatoa
Kwa kusema sio wana moyo kwa vipi?
mwanamoyo? Si mpaka umepokelewa,
Mpaka upokelewe.
Mpaka umepokelewa,
Maana si wengine pia tunaoshabikia.
Ehe, mpaka umepokelewa. Kwa hiyo mtu kama Kakagau ambaye hajapokelewa, lakini inawezekana akawa anafuatilia zile Ijumaa 9 za Ijumaa ya kwanza ya mwezi zote atafuata nini tunatakiwa kufanya.
Ni kweli kuna ibada.
Yaani nini unatuambia kuhusu saa takatifu kwa wanamoyo na ambao sio wanamoyo? Mimi narudi kwa Margareta kwenye ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu.
Ndio.
Kule nini tufanye kuhusu saa takatifu?
Kuhusu saa takatifu swali lako ni la msingi. Ndio maana leo nawarudisha watu kwenye maandiko.
Yes.
Ukijua nataka kumaanisha kwamba yani ibada hizi manake zimeanzishwa na Kristu mwenyewe na chimbuko ni haya mateso ya Kristu Getsemani, mateso ya Kristu Kalvario na kifo chake.
Ndio. Ndio. Kalvari.
Sasa haya mambo ni kwa ajili ya watu wote duniani.
Yes.
Yaani Yesu alikufa, aliteswa, akafa kwa ajili ya watu wote duniani.
What?
Sasa anapomtokea mtakatifu kwa mfano Margaret, anampa ujumbe wa kupeleka duniani kote kwa ajili ya watu wote.
Yes.
Anapomtokea Mtakatifu Maria Faustina, anampa ujumbe wa huruma ya Mungu kwa ajili ya watu wote.
Watu wote.
Okay.
Sasa sema kwamba pengine vyama hivi vinakujaje? Kwa mfano leo tuna ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, tuna Legio labda Marie, tuna utume wa Fatima, tuna movement ya huruma ya Mungu. Ni kwamba tusipopata watu, ni kama vile leo tunatumia Tumaini Media, Tumaini TV kuwaelimisha watu habari hizi za huruma ya Mungu. Sasa katika kanisa Katoliki tunashukuru kwamba wameruhusu kwamba kunaweza kuwa na ni hivyo vyama kwa ajili ni kama chachu vya kuchachusha.
Yeah. Chachu.
Lakini sasa tunaposoma Injili juu ya saa takatifu, sio ya wanamoyo wala sio ya wananani, ni kwa ajili ya watu wote duniani.
Ya watu wote.
Okay.
Okay. Okay.
Huruma ya Mungu, kile kifo cha Kristo ni kwa ajili ya watu wote.
Ya watu wote.
Ila sasa duniani, kwa sababu kama tulivyoona na kina Petro walilala, watu wamelala, sasa lazima kuwe watu kama Maria Faustina wa duniani aleta wa kuwaamsha, kuwapiga sindano wengine
Oh.
Okay.
ili waweze kuamka, wakina Gau hapa na ni kuweza kuamsha watu wengine.
Mm.
Ndio maana sasa kunakuwa vyama, ili ni kama chachu, ni kama chumvi, ni kama nuru iwaamshe wengine. Lakini kumbe watu wote, uwe na chama usiwe na chama, uwe mwana, yaani Bwana Yesu alipofunua moyo wake kwa Mtakatifu Margaret, hakufunua alafu kwamba kutakuwa sijui ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Yeye anampa ujumbe ni kwa ajili ya dunia nzima na kwa ajili ya watu wote.
Ya dunia nzima, ya watu wote. Okay.
Ila sasa uzuri wa hivi vyama vinakuja kusaidia kuhamasisha,
Yeah, okay.
Kuhamasisha watu.
kuamsha watu nani waliolala, lakini wote wanatakiwa kusali.
Mm.
Wote. Sasa baba, hapo wote.
Ndio.
Ukiangalia kama hii Injili ya Mathayo sura 26,
Ndio.
nini tufanye kuhusu saa takatifu?
Aha. Tufanye nini kuhusu saa takatifu?
Kipindi hiki imeeleweka sana kuhusu Maria Faustina, watu saa 9 alasiri, kila mtu ana rozari. Huku kwa Margareta.
Aha.
Nini tufanye kuhusu hii saa ambayo mitume walilala?
Aha.
Bwana amesema tuilipie. Nini tufanye?
Ndio hiyo kwamba na sisi tuwe na ibada kwa Yesu wa Ekaristi.
Okay.
Mm.
Tuwe na ibada
Uligusia hivi kwamba ilikuwa ile saa 5 mpaka saa 6 usiku Alhamisi. Lakini kwa sasa tunafanyaje sasa?
Kwa sasa kwa mfano kwa agizo lile, kwa sasa watu wanaweza kusali. Kwa mfano nilisema hata baraza la maaskofu, kwa mfano wakati fulani walisema tuombee miito,
Mm.
Yeah.
kumbe wakaagiza kwamba kila Alhamisi jioni watu wafanye isaa takatifu kwa ajili ya kuombea miito, lakini na chochote, sio miito tu. Kwa hiyo sasa hivi kwa swali la msingi la kwamba sasa hivi tufanye nini?
Mm.
Na sasa ni kweli wakati ule Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Margaret Maria kwamba kusali hiyo saa 5 mpaka saa 6 usiku.
Margaret. Mm.
Lakini kwa sasa hivi kwa maendeleo ya kanisa na ibada hii, kumbe kwa sasa hivi kwa swali lako tufanye nini?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa kweli tunapaswa kusali sana saa takatifu katika makundi, katika vyama na watu binafsi.
Mm-hmm.
Nimesema ndio maana ya hizi chepo, Eucharistic chepo, vikanisa vya Yesu Ekaristi vya saa hiyo 24, 48, iwe ni wengine huwa wana miezi na kadhalika.
Mm-hmm. 24, 12, yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Yani watu wawe na ibada hizo. Na nashukuru kwenye vikanisa hivi vya Ekaristi ndio vimewekwa watu waende wasali.
Mm.
Lakini kuna makongamano ya kwa mfano ya vijana, makongamano sio ya kina mama, makongamano ya vyama mbalimbali, watu wasali.
Baba, kuna mtu aliniuliza, aleta hiyo saa takatifu ni sali sala gani?
Naam, sawa kabisa.
Kwamba nimeenda kumtembelea Bwana Yesu, ni sali sala gani?
Katika upande wa Margaret au Maria Faustina.
Kote kwa katika Faustina wanajua wanasali Rozari ya Huruma.
Aha. Aha.
Ehe. Sasa hii saa takatifu kwa Margareta ambayo ni saa 5 mpaka saa 6 usiku, watu wanauliza wasali sala gani?
Pale wanaweza kusali, kwa mfano mtu anaweza kusali rozari, anaweza kusali, anaweza kufungua Biblia kwa mfano kusoma kama ulivyosema, si Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu ni Maria Faustina asali sijui
Mm-hmm. Akasoma Maria Faustina, yes. Asome Injili ya Yohana sura ya 15 yote na kuitafakari siku nzima, tena usome kwa roho.
Exactly.
Kwa roho.
Kwa hiyo kwa swali hili zuri na la msingi ni kwamba pale yenyewe haina kwamba kuna sala labda maalum kama maalum, ni kwamba zaidi Yesu anataka watu watafakari uzito wa yale mateso.
Kuna sala maalum. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Sasa anaweza kusali kama alivyosema rozari, anaweza kusali litania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, anaweza kusali hata rozari ya huruma ya Mungu, yani haijalishi na nini.
Wow. Mm-hmm.
Anaweza kusali kwa mfano matendo sasa hivi kama yale ya mwanga siku ya Alhamisi, anaweza kuyasali pale mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ya mwanga. Okay. Okay.
Lakini kwa mfano maandiko matakatifu watu wayasali.
Mm-hmm.
Unajua maandiko matakatifu na watu watubadiliki kwa sababu hatuyasali, tunayasoma. Lazima kusali neno la Mungu, kutafakari nani, lazima uyasali.
Kumbe maandiko matakatifu tunasali. Baba, nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui. Serious.
Kwa maneno mengine baba, ni kama ambavyo tunapokuwa kwenye misa takatifu kwamba kunakuwa na neno la Mungu, kwa maana ile liturujia ya neno, somo la kwanza, la pili, Zaburi katikati kabla ya masomo la pili, unakuja ile shangilio, Injili takatifu.
Na ndio sawa kabisa, ndio ndio, sawa kabisa,
Maana yake pale tunasali. Kwa hiyo tukiwa peke yetu pia kama ulivyokuwa
sawa kabisa
Una Biblia.
hapa, maana yake pia usome kwa kusali,
kabisa, usome kwa kusali.
sio kama story.
Sio kama story, sio kama kuna story. Yani tungekuwa na nafasi, kuna unajua mababa wa kanisa kina Mtakatifu Agustino na watakatifu wengine hasa wale wa monaki wameandika mambo makubwa sana, ni kwa sababu walikuwa wanasali maandiko matakatifu.
Mm-hmm.
Kwa mfano Zaburi si maandiko matakatifu?
Yes.
Sasa kwa nini watawa au sisi mapadri au wale watawa wengine wa ndani wanashinda wanasali Zaburi?
Yeah.
Kwa sababu hili neno la Mungu lazima wanasema ulisali, ulitafakari, ulisali liwe, yani ufanye kitu Kiingereza wanasema assimilation, yani ikiwe sehemu yako, part of you.
Okay.
Sasa haliwezi kuwa part of you kama tuna nani.
Okay.
Na ndio maana nashukuru kwa mfano tuna hizi misale ndogo
Yeah. Yeah.
walau zina masomo ya kila Jumapili.
Kila Jumapili, yeah.
Sasa zile kwa mfano ni vizuri watu ile Jumamosi mtu nyumbani ukasoma yale masomo
Mm.
Ukayatafakari, alafu ukaenda kanisani ukasikiliza Baba Padri anavyoyachambua na nini, yani utaona. Alafu kuna kuenjoy pia neno la Mungu. Yani ndio maana Mtakatifu Yeronimo ana msemo wake ambao unasema the ignorance of the scriptures is the ignorance of Christ. Yani ujinga wa kutojua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristo.
Kabisa.
Sasa unamjuaje Kristo?
Kabisa.
Lazima tuweke hadi kilindini.
Lazima ujue neno lake.
Neno lake na liwe sehemu yako.
Okay.
Liwe sehemu yako.
Ni kama baba, usiposoma diary huwezi kuijua ibada ya huruma ya Mungu.
Ndiyo. Huwezi, unaijuaje?
Na hakuna sosi nyingine ya ibada ya huruma ya Mungu, ni diary peke yake.
Lazima uisome. Ukisoma ile diary ndiyo itakuwa sehemu yako.
Sehemu ya maisha yako.
Mtakatifu Maria Faustina atakuwa sehemu yako. Yesu wa huruma atakuwa sehemu yako. Saa ya neema ya huruma itakuwa sehemu yako. Kifo cha Kristo kitakuwa sehemu yako. Ekaristi Takatifu, tunaona Mtakatifu Maria Faustina, utaona mara nyingi alikuwa anamuona Yesu wakati wa misa, wakati hasa wa mageuzo, au kabla yanapofika mageuzo labda, au komunio takatifu ndio labda anatoweka ili aweze kukomunika na nini na kuongea naye.
Wakati wa misa takatifu, wakati wa mageuzo. Kuongea naye, yeah.
Unaona Mtakatifu Margaret Maria Alacoque na yeye ilikuwa mara nyingi anapokwenda kuabudu nani Ekaristi Takatifu.
Ekaristi takatifu
Walau nimefika kile kikanisa katika mji wa Mo Mtakatifu wa Yesu naitwa Paray-le-Monial kule Ufaransa, mara tatu nimefika pale. Unaona nani, kwa sababu wakati ule altare zilikuwa padri anakuwa anaangalia ukutani.
anaangalia kule ukutani.
Kwa hiyo walikuwa wanapokuja kusali alikuwa yeye muda wowote wa binafsi, ndio kile tulikuwa tunasema muda wowote wa binafsi yeye alikuwa ni kusali mbele ya Yesu wa Ekaristi.
Okay.
Mchana ile usiku akipata tu free time alikuwa ni kuja kwa Yesu wa Ekaristi. Ndio maana siku ya siku Yesu alifungua tabernakulo akasimama. Unashangaa tabernakulo ni ndogo, lakini alitoka akasimama akaanza kuongea naye na kutoa moyo wake kwamba tazama moyo huu uliowapenda watu, lakini unapata tu ingratitude, yani unapata tu utovu wa shukrani, lakini unawapenda watu.
Okay.
Kwa hiyo unaona ukisoma maisha ya Mtakatifu Margaret, yani ni mahusiano makubwa na Ekaristi.
Yes.
Ukisoma Maria Faustina na ulishawahi kutoa Maria Faustina au huruma ya Mungu na Ekaristi Takatifu, utaona na yeye kila mara alikuwa anamuona au mtoto Yesu au Yesu mwenyewe nani kwenye Ekaristi Takatifu
Ekaristi takatifu. Na Maria Faustina anatuambia wakati wa misa takatifu, padri anapoanza sala za mageuzo, anayefanya mageuzo ni mtoto Yesu chini ya mwaka mmoja, ni mtoto.
Okay.
Bwana Yesu anapowekwa kwenye monstrance, Ekaristi takatifu, ni Yesu wa huruma.
Okay. Sawa sawa.
kabisa.
Anamwaga miale.
Naam, mtazamaji mpendwa, yote hayo ni sehemu ya ibada ya huruma ya Mungu, lakini pia utaona kwamba yanagusa namna ambavyo tunaweza kutumia saa takatifu katika kutekeleza maagizo yake Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyatoa kupitia Mtakatifu Faustina, mtume wa huruma ya Mungu. Tukushukuru wewe ambao umekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki, wakati huu tukifikia tamati. Tushukuru pia Baba Didas Nandi kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, yuko nasi na ataendelea kuwa nasi pia. Tunamwombea ili kila mara apate nafasi ya kuwa nasi, kuzungumza nasi. Lakini kama kawaida, Dada Areta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Shukrani pia kwa timu nzima ya Tumaini 33 ikiongozwa na Meki Makali. Mimi ni Gauden Sierra, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Baba, tufungie kwa sala.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu Maria Faustina,
Utuhurumie, utuombee,
Utuombee,
watakatifu na malaika wote wa Mungu,
utuombee.
utuombee.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina,
Amina. Tumaini Media, watie moyo nduguzo.
amina.